Sasa parking unamlipisha mtu anakaa hapa toka mwaka 65, analipa gari yake, anapaki chini, akapaki wapi gari yake? Ndio kelele iliyokuwa iko hapa. Sasa sisi tukitokea watu ambao kidogo tuna mioyo ya Kitanzania wazalendo, tukisema jamani, hichi mnafanya sio sahihi, viongozi wanakuwa wakali, wanataka kututisha na kutaka kutufukuza na nini, vitu kama hivyo sio safi. Tunatakiwa wote tuungane, tuwe wazalendo wa Tanzania wote tuungane, tusaidiane. Kila mmoja ana shida yake. Unapotuambia kuna gari ilikuwa inapaki hapa anatozwa 5,000, nani anaitoza 5,000? Ungemkamata huyu anaitoza 5,000, anachukuaje 5,000 bila kutoa risiti? Unatuambia watu wa serikali walikuja hapo. Watu wa serikali ndio wanatoa control number na kila kitu. Sasa mimi gari zangu mbili pale umeandika kwa siku moja tu shilingi 6,000. Sasa ukiniandikia namna hiyo mimi nalipa wapi hiyo hela? Naitoa wapi hiyo hela?
Manake hii hata sio barabara wala sio chochoro. Ni passage ambaye miaka nenda rudi, ni parking za residential parking, yani kwa maneno mengine. Kwa tunashangaa ghafla tunachajiwa. Okay, hiyo number 1 tunachajiwa. Halafu tunachajiwa kuanzia saa 12 asubuhi. Anaingia tena chochoroni kwetu hapa ambaye sehemu moja ipo fenced, ambaye sio hata barabara, haitokezei kokote. Anaingia kwa mamlaka gani pale kutuchajisha hizo parking? Kwa hapa sisi maombi yetu kubwa sana, yani hii kitu kiangaliwe. Manake hata hatujui hawa watu wanaokuja kututoza parking ni genuine au wale wa fake. Na hapa kwa sababu inavyotokea hivyo, unajua hata security yetu imekuwa impaired kwa sababu hatujui wale wanakuja wamekuja kwa lengo gani. Inawezekana wana lengo zao tofauti, lakini wamekuja kama wa parking tu. Na mikero zingine zipo tu nyingi tu. Kama sasa hivi hizi passage zetu tunaingiliwa na watu wa boda, wa bajaji, madaladala ndio msiseme kabisa. Lakini hizi changamoto zote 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 hazifanyiwi kazi. Kwa hiyo sisi tunaomba sana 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 sana.
Watu wa parking wanakuja wana charge gari parking kwenye nyumba yangu, mimi nimepark gari chini. Sasa nashangaa vipi toka Jumatatu wamekuja hapo, wanachukua picha, wanacharge gari. Ndio nashangaa mimi. Nimeishi hapo kila kitu, toto yangu, sasa wanachukua parking kwa nini? Kwa hiyo nakuomba tujue kuna nini.
Changamoto kubwa yetu hapa ni parking. Tunatozwa parking sasa hivi tayari inafika wiki tunatozwa parking, lakini kitu cha kushangaza tunatozwa parking kwenye majumba yetu. Hatuko barabarani, tuko majumbani kwetu. Wanakuja watu wa parking mpaka mlangoni wanatutoza parking, na hatujajua sababu ya kufanya hivi ni nini, kwa sababu hatuko barabarani. Tungekuwa barabarani upande wa TARURA sawa, tuko ndani tunapozwa. Kwa hivyo hiki swala tunalikemea sana na tunaomba kwamba tusitozwe parking hapa kwa kifupi.